Asanti sana mwenzangu Ndukulu Masahani kutoka studioni. Leo nimetembea katika kijiji cha Ndema kupatana na wazee wa nyumba kumi watueleze maoni yao kuhusu wanafunzi wanavyorudi shuleni. Tueleze kwa majina kamili.
Yes, kwa majina mimi naitwa Kirema Kinembe. Mi ni mkaaji wa hii kijiji. Mi ni kama endman wa hii kijiji. Mwenzangu hapa anaitwa Yes, anaitwa Kasimba.
Kasimba.
Sisi tunalilia serikali itupelekee watoto wetu shule. Juu sisi hatuna uwezo, sisi ni kama hohehahe. Juu hatuna hata uwezo wa kupeleka watoto wetu shule ya Umoja, tunawapeleka shule ya upili. Aha.
Sisi hatuna mbele wala nyuma.
Hiyo ni kweli.
Eh, mbele.
Na sisi pia mabibi zetu walitutoroka. Na unajua ile msemo inasemanga asiyefunzwa na mamake hufunzwa na ulimwengu. So watoto wetu walifunzwa na ulimwengu, lakini lisa ya hayo wamepita.
Kama mimi hapa bibi yangu alitoroka ya miezi ngapi?
Hii ni ukweli.
12.
12. Sisi watoto wetu wamepita sana, kama wangu ako na 201 marks.
Na wangu ako na 198 na amepita sana. Wote wameitwa Kadhina O High School.
Sisi tunaomba serikali ikuje itusaidie kwa hii mambo, juu hata sisi hatuna uwezo. Ukituangalia hivi, huyu na mimi tunakaa kama marehemu na hayati, hatuna uwezo.
Ni kilio ambacho wangetaka serikali
Hii imeenda.
Hii imeenda Ikulu.
isikize.
Imeenda Ikulu hii. Hii imeenda Ikulu.
Wakazi wa Ndema wanaomba serikali isikize kilio chao.
Hii imeenda. Imeenda Ikulu.
Kwani hatutaongea tena?
Kutoka Nyege TV, Elshadas Mambichwa.
Hii imeenda.
Na mimi.